Mimi nayekuletea kipindi hiki katika huduma hii ya madhabahu ya Kristo, jina langu naitwa Christian Mwabukusi. Kwanza tuombe. Mungu Baba, niko mbele yako pamoja na watoto wako wapendwa wazuri. Ninakuja mbele zako kwa toba na utakaso. Ninaomba ututakase na mambo yote yaliyopita hapa katikati. Naomba utuoshe tena, mioyo yetu na roho zetu ziko tayari, na miili yetu iwe na nguvu ya kuweza kuendelea kusikiliza na kuweza kutafakari, ili tuweze kuomba kwa utukufu wa jina Yesu. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, nilisema mwanzoni kwamba sisi wanadamu, sisi binadamu, naongelea sisi binadamu, katika uumbwaji wetu, kipengele cha ufahamu, kipengele cha ujuzi, kipengele cha kujua kilichoandikwa na kilichokusudiwa na Mungu ni kipengele cha muhimu sana ambacho ndicho kitakachofungua baraka zetu na tuweze kuziishi baraka zetu. Kwa hiyo ninazungumzia knowledge, ufahamu, knowledge ama ujuzi. Kwa hiyo Mungu amesema nini, anamaanisha nini? Unapopata ile maana ya ndani aliyoikusudia Mungu kwenye neno lake, basi matokeo unayapata. Na shetani anacheza sana na umbumbumbu tulio nao, ignorance. Kwa hiyo shetani anapambana na sisi kupitia ni kwa kiwango gani ninazijua haki zangu. Basi, na ndio maana hasa nikaleta hili somo kwa habari ya mafundisho mengi yanayohusu malaika, yanayohusu nyota. Kwa mfano, kuna vitu vingi mimi kwenye Biblia navifahamu, lakini vingine navifahamu kwa faida yangu binafsi, sio vitu vya kufundisha watu. Inapofika kwenye kufundisha, Roho wa Mungu ananiongoza cha kufundisha. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano habari za malaika nilikuwa nazifahamu muda mrefu, habari za nyota nazifahamu muda mrefu, lakini sasa siwezi kukaa na kuanza kuwafundisha watu kwa namna ambayo tegemeo lao linahama kutoka kwa Yesu halafu linaanza kuegemea malaika, ama linaanza kutoka kwa Yesu linaanza kuegemea nyota. Ndio, kwa sababu wanadamu katika changamoto zao wako tayari kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kuna maarifa mengi ambayo Mungu Baba ameshanifunulia mimi ambayo siwezi kuwaonyesha nyinyi watu. Yaani siwezi kukaa nikaanza kuwafundisha hayo maarifa. Maarifa yanatakiwa yaletwe na Roho wa Mungu. Sasa atayaleta Roho wa Mungu, atayaleta kwangu kwa ngazi yangu mimi, atayapeleka kwa mtu mwingine kwa ngazi yake yeye. Unaona? Kwa hiyo ni mara nyingi huwa hatufundishi maarifa. Maarifa ni mbinu. Kwa mfano, naweza nikakwambia mimi wakati mwingine nikiwa naomba naweza nikapiga magoti. Wakati mwingine nikiwa naomba naweza nikalalia tumbo, nikalala nikashika mikono yangu namna hii, nimelala chini. Sasa hayo mambo ambayo ninayafanya ama hizo mbinu ambazo nazifanya nikiwa naomba sio kitu ambacho natakiwa kuhubiri. Unaona? Kwa sababu watu watafikiri kwamba mimi ninasikiwa na Mungu kwa sababu huwa nalala chini, na wengine watafikiri kwamba huwa nasikiwa na Mungu kwa sababu napiga magoti. Na kwa jinsi ambavyo binadamu sisi ni wanyonge, ni wepesi sana wa kuiga, na tunaiga vitu ambavyo ndani yake havina wokovu. Ndio shida, na ndio maana nataka kuonya kwa habari ya watumishi wa Mungu wanaofundisha sana kuhusu malaika na kuhusu nyota, kwa sababu wanawahamisha watu kutoka kwenye kumfocus Yesu ambaye yeye ndiye kilele cha roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Na kwa hiyo sasa watu wanaanza kuhangaika. Nimewahi kusikia mtu mmoja anasema, malaika Mikaeli njoo nisaidie, malaika Gabrieli njoo nisaidie. Nini anafanya hivyo? Unaona? Sasa hiyo inatuondoa kabisa kwenye lengo tarajiwa. Hakuna mahali popote humu kwenye Biblia ambapo watumishi wa kweli wa Mungu waliwahi kuwaomba malaika. Hamna. Kila mmoja aliomba kwa jina la Yesu. Kila mmoja aliomba kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha msingi ambacho nataka niwaambie. Kwa hiyo habari za malaika kwenye Biblia ziko nyingi sana. Unaelewa, kwa mfano kwenye Isaya 6. Kwenye Isaya 6 ule mstari wa, tuanzie mstari wa kwanza pale mpaka wa 7. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake akisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa wale maserafi akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Kwa hiyo aliyemtakasa huyu serafi, hatuwezi kusema kwamba tuanze ibada ya kuomba maserafi waje watutakase. Unaona? Kwa hiyo sasa Mungu ameamua kuonyesha hii picha iliyoko hapa. Na huyu serafi asingeweza kutoka katika ibada ya kusema Mungu mtakatifu mtakatifu bila kusukumwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyemsukuma kwamba mshughulikie huyo mtu hapo ambaye anaongea maneno ambayo hastahili kuongewa hapa. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hiyo. Ni Mungu alimsukuma. Unaelewa, Mungu Mwenyezi yuko ndani ya malaika. Kwa mfano kwenye kitabu cha Zekaria. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Afu angalia hilo neno. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Kwa hiyo malaika wa Bwana, halafu Mungu alikuwa ndani ya malaika. Kwa hiyo hapo unaposikia Bwana akamwambia shetani, sio malaika akamwambia shetani. Bwana aliyemo ndani ya malaika akamwambia shetani, Bwana na akukemee. Kwa hiyo Mungu anasafiri ndani ya malaika, anawatumia malaika kama vyombo vya usafiri. Ndio nilikuwa nataka uone hiyo. Na kuna wakati fulani niliwaambia hivi, hatuabudu umbile. Yani usiniangalie mimi sura yangu ukaiclaim, yani ukaiweka kwenye memory card yako. Kwa hiyo ukiniona mimi yani ukiona taswira yangu unafikiri umemwona Yesu. Narudia tena. Yani hatuabudu image, hatuabudu muonekano, tunamwabudu roho wa Mungu. Kwa mfano kwenye kitabu cha Waamuzi, nataka nikufafanulie tena kwa habari ya malaika. Twende kwenye Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 21. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana maana malaika aliyetumwa na Bwana, ndio maana ya malaika wa Bwana. Kwa hiyo na hiyo ni ngazi nyingine. Wako malaika wanaokaa karibu na Mungu sana ambao anawatuma. Yaani angalia tu kwenye utawala wa kawaida wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wako watu ambao wako karibu. Kwa mfano wale mabodyguard. Sasa chukulia wale mabodyguard ndio malaika. Kwa hiyo anaposema malaika wa Bwana maana yake bodyguard wa rais. Kwa hiyo kuna wale wanaokaa karibu na rais, wako wengine wanakaa kwa umbali fulani, wako wengine wanakaa kwa umbali mwingine. Unaona, kutokana na ngazi zao. Kwa hiyo anaposema malaika wa Bwana ni wale wanaokaa karibu naye. Anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Malaika wa Bwana akamtokea akasema, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, Sasa hapo anamtaja huyo malaika. Ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote ametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu alituhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri, ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian? Bwana akamtazama, sio malaika akamtazama. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Anaposema je, si mimi, hamaanishi malaika, anamaanisha Bwana. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio. Afu ukiangalia sentensi, kwa mfano sentensi alizo Mungu alizojitaja kama Bwana zimeandikwa zote kwa herufi kubwa. Alizozitaja Gideon, ile ya kwanza tu imeandikwa kwa herufi kubwa, nyingine zimeandikwa kwa herufi ndogo. Kwa maana nyingine, kiwango cha uelewa wa Gideon kuhusu Mungu kama ni Bwana kilikuwa chini. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Huyo sasa sio malaika tena, ni Mungu. Basi Gideon akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaroni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate. Unaona, naye malaika wa Mungu akamwambia. Ngoja nikwambie kwa nini mwanzoni Mungu alichukua ile discussion, halafu hapa kwenye kuandaa sadaka malaika anaingia. Mungu kwa sababu ndio anayepewa sadaka, hawezi yeye mwenyewe kuingia kumsaidia Gideon namna ya kuandaa hiyo sadaka. Kwa hiyo inabidi huyu malaika mwenye uzoefu amwambie njia sahihi ya namna ya kutoa sadaka. Angalia, anasema naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Kwa hiyo maana Gideon alichemsha zile nyama. Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele za macho yake. Alifanya. Sasa nataka uangalie lugha ilivyoandikwa hapo. Kwa huyu ni malaika, lakini anayetaka kuwasiliana na Gideon ni Bwana mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anakuwa amebebwa ndani ya malaika. Kwa mfano alivyomwambia Musa, alisema angalia, ninampeleka malaika mbele yenu, nitatia jina langu ndani yake. Angalieni msije mkamkasirisha, kwa sababu hata wahurumia. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hiyo. Kwa hiyo inakuwa kama, yani ni kama, okay, ni kama Yesu alipokuja. Yesu alipokuja akawa anawaambia Wayahudi, anasema hata kama hamniamini mimi, ziaminini kazi hizi kwamba ninazozifanya zimetoka kwa Mungu. Huenda mimi Yesu nina muonekano mbaya, huenda nina matege, huenda nina muonekano, nina sura mbaya, haifananii za kwenu, labda nguo zangu za kishamba, lakini aminini kwamba mimi nimetoka kwa Mungu, nimetumwa naye kuja kukaa na ninyi. Unaona? Kwa hiyo kubali huo ujumbe. Kubali huo ujumbe kwamba umetoka kwa Mungu. Kwa hiyo na malaika pia wanakuja hivyo kama wajumbe. Hawaji ili tuwaabudu. Kwa mfano Manoa pale kwenye kipindi cha kwanza niwasomea kuhusu Manoa, ile Waamuzi sura ya 13, Waamuzi sura ya 13, angalia mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 20. Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, jina lako ni nani, ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kukutukuza? Na ndio maana nasema watumishi wengi wa Mungu wanaofundisha kuhusu malaika wanaweza wakawa wanawaacha watumishi wao wanatukuza malaika. Na unaelewa, kwa sababu ya dhambi Yesu anafutika kwenye memory card za watu. Unaona? Anasema huyo malaika wa Bwana akamwambia, Kwani wewe kuniuliza jina langu? Kwa kuwa jina hilo ni la ajabu. Basi Manoa akamtoa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu. Manoa na mkeo akaangalia. Kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu, nao Manoa na mkeo akaangalia, wakainama kifudifudi. Kwa hiyo malaika anakataa kutoa jina lake, kwa sababu kama angelitaja jina lake, basi Manoa na mkewe wangeanza kuwa na ibada ya malaika, na wakati mwingine yule malaika huenda asingekuwa anakuja kuchukua ibada, kwa sababu yeye yuko upande wa Mungu. Kwa hiyo pepo lingine kutoka kuzimu lingewahi, lingejifanya lenyewe ndio yule malaika, kwa sababu shetani anatafuta sana ukengeufu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kwa Wakristo kutumia neno la Mungu kama mlango ambao utapanuliwa na Roho Mtakatifu. Yaani chochote unachokifanya kifanye kutoka kwenye usahihi wa maandiko, halafu baadaye ukiwa unaendelea katika huo usahihi, huwa mara nyingi huwa anasema neno la Mungu ama neno ama sauti ya Mungu ni kama mlango unaokuingiza kwenye nyumba kubwa, kwenye nyumba kubwa lenye kila kitu. Kwa hiyo tumia neno la Mungu kwa usahihi wake, halafu unakwenda mbele. Sasa twende kwenye habari ya watu wanaosema kwamba labda nyota yako imechukuliwa. Nyota yako imechukuliwa. Nyota ambayo nilisema kwamba ni malaika hawezi kuchukuliwa. Hawezi kuchukuliwa. Ngoja nikuonyeshe kitu. Nyota au malaika hawezi kuchukuliwa, isipokuwa kinachotokea. Nyota inatakiwa ing'ae sana, ing'ae. Lazima uwepo ushirika kati ya nyota na kanisa ama mtu anayemwamini Yesu. Tukirudi kwenye Ufunuo wa Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa 19 na 20. Anasema, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yatakayokuja baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba. Nyota saba ni malaika saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Hebu twende hapo juu kidogo, mstari wa 12 mpaka 13. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kwa katikati ya vinara aliona mtu. Naendelea ule mstari ule wa Ufunuo Yohana sura ya pili mstari wa, ngoja nikusomee mstari wa 26 mpaka 29. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondoavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sasa hapa kuna somo refu kidogo, itabidi nifafanue katika kipindi cha tatu kinachokuja. Hii mistari nitataka kufafanulia hicho Yesu anachokisema. Lakini nilichokuwa nataka uone ni kwamba hata ile nyota ya asubuhi ambayo alipewa Ibilisi, Yesu anasema atakupa wewe, na nitafafanua umuhimu wake hilo eneo. Lakini kinachosababisha nyota yako iweze kuchukuliwa ni uzembe kwenye kusimamia mambo yako. Uzembe. Yesu, shetani kwa mfano alimdanganya Adam na Hawa, na ule udanganyifu uliwasababisha wakafukuzwa bustanini, Wakaondolewa kwenye fursa ambayo walikuwa wamepewa. Haina maana kwamba hawataingia mbinguni, wataingia mbinguni, lakini wanasota kwa sababu ya uzembe. Samsoni alipewa siri na Mungu kwamba nywele zake zisinyolewe. Akamwambia mwanamke yule Delila siri ya nguvu zake. Uzembe wa namna hiyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu Baba anakupa ambayo yanatakiwa kuwa siri. Kwa mfano yule malaika, Manoa anamuuliza jina lako nani? Malaika akakataa, anasema jina langu sikupi. Unapompa mtu jina lako ni kama unavua nguo, unakuwa uchi mbele yake. Ndio maana yake. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 2 hiyo mstari wa 17. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Jina jipya. Kila mtoto wa Mungu ana jina jipya, na hilo jina jipya ndio password yako. Hautakiwi kuisema. Watakuwa wanakuona tu, wakikuuliza jina lako nani, usijibu. Unapotaja jina lako, maana yake mtu mwingine anaweza akatumia hilo jina na akapata haki. Kwa hiyo nilikuwa nataka uelewe ndio kanuni za kiroho zilivyo. Kwa hiyo ana jina jipya asiyojua mtu ila yeye anayelipokea. Unaona? Kwa hiyo nyota ni kuwaeleza watu siri ambazo Mungu amekupa. Inaweza nyota yako ikachukuliwa ama ikaonekana imechukuliwa ama ikashikiliwa kwa namna ambayo haikusaidii. Nyota manake malaika. Lakini nyota pia inaweza ikadhurika kwa sababu ya wewe kuishi chini ya kiwango. Narudia tena, Ufunuo Yohana sura ya 2. Utakuta mstari wa kwanza anasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, ama kwa nyota iliyoko katika kanisa la Efeso. Ehe. Haya ndio anenao yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina lako, wala hukuchoka. Lakini na neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Yaani zamani ulikuwa unafunga na kuomba, unanipenda wakati wa kuabudu, unafanya fellowship yako na faragha zako vizuri. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kwa kinara, hajasema nitaondoa nyota, nitaondoa kinara. Kinara ni kanisa. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Nikolai ambao na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda mti wa uzima ulio katikati ya bustani ya Mungu. Mstari wa 8 anaanza tena na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna. Halafu anaeleza pale chini, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hata patikana na mauti ya pili. 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Ehe, ukienda mstari wa 14. Lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yale aliyomfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Akaendelea pale chini. Haya, kila kanisa lilikuwa na unyonge wake na unyonge wake na unyonge wake, lakini ujumbe unapelekwa kwa malaika. Unaona, malaika ni kama mamlaka ya kiroho ambayo inasimamia jambo fulani, inasimamia jambo fulani. Ndio hiyo inaitwa nyota. Kwenye Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza anasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, taji ya malaika 12, nyota 12, malaika 12.
Juu ya kichwa chake walikuwepo malaika 12. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hiyo. Nataka uone hiyo pia. Kwa hiyo sasa tunapoongelea malaika, tunapoongelea nyota, wewe unatakiwa uishi kama Bwana Yesu anavyoyaambia hayo makanisa saba. Unakuta kwa mfano kwenye kanisa lingine, tuchukulie kanisa la Sardi, Ufunuo 3:1, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenao yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na ajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokujia kwako. Akaendelea, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe. Akaendelea mpaka pale chini. Ukienda kwenye kanisa mstari wa 7 pale ni kanisa la Philadelphia, hilo ameliandikia vizuri. Haya, ukienda mstari wa 14 sura ya 3 Ufunuo Yohana 3:14, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiye anenao yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu, na ajua matendo yako. Afu akaendelea pale chini akasema, wewe unajifanya ni tajiri. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu ya kufungua nitaingia kwake. Sasa makanisa haya yote saba yameonyeshwa malaika na kanisa, malaika kanisa, malaika kanisa. Halafu yameonyeshwa wasifu wao na unyonge wao, yote yameonyeshwa. Kwa maana nyingine utakuta Yesu anarudia matendo, nenda kafanye matendo ya kwanza, nenda kafanye matendo ya kwanza. Kwa hiyo nyota yako inachukuliwa ama inaondoka ama inafifia kwa sababu wewe haukai mkao wa kutembea katika kiwango kile. Kwa mfano wewe ni mchungaji, lakini hauifanyii mema huduma yako ya uchungaji. Kwa hiyo nyota yako itafifia, itaonekana nuru yake iko chini. Lakini ukiwa unafanya kazi vizuri, unashirikiana na Roho Mtakatifu, hiyo itang'aa. Kwa hiyo nyota haitang'aa kwa wewe kusema nyota ng'aa. No way, no way. Ni wewe utatakiwa kuishi kwa kiwango kile cha huduma uliopewa, na kwa hiyo nyota yako itang'aa. Na watu wasema aisee, nyota fulani bwana inang'aa kweli. Ni kwa yale maisha. Alafu umeona vile vinara ni vya dhahabu. Kwa makanisa yanawakilishwa na dhahabu. Halafu nyota inawakilisha malaika. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone. Kwa hiyo matendo yako, yani nyota yako, kwa mfano mimi hapa ni Mkristo. Nikiwa naishi maisha yangu kama Mkristo kwa usahihi, nyota inang'aa. Mimi hapa ni mume wa mke wangu. Nikiwa nafanya wajibu wangu kama mume, nyota yangu itang'aa. Mimi ni baba wa watoto wengi tu. Nikisimama katika nafasi yangu kama baba, nyota yangu itang'aa. Mimi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiishi kama raia mwema, nyota yangu itang'aa. Kwa hiyo ni mfumo wa mwenendo wangu ambao unashabihiana na matakwa ya Mungu ndio unaong'aza nyota yangu. Na nyota ni roho, ni malaika, ni roho, malaika ni roho. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano kwenye Wagalatia sura samani, Waefeso sura ya pili, sio Wagalatia. Waefeso sura ya pili mstari wa 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea tutende, sio tukariri. Sio tukariri matendo mema, tutende matendo mema. Sio tunene matendo mema, ni kunena pamoja na kufanya. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Ukienda kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 29 mpaka 30. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hawa akawaita, na wale aliowaita, hawa akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hawa akawatukuza. Kumbuka Yesu alivyokuja. Yesu amekuja kama kielelezo. Aliishi namna gani? Maisha yake Yesu yalikuwaje? Mungu anataka huyo Yesu jinsi alivyoishi na mimi pia niishi hivyo, nifanye hivyo alivyofanya, niseme hivyo alivyosema. Hayo matendo ya namna hiyo, hayo ndiyo yanayoifanya nyota yangu mimi inang'aa. Ninaposimama kuyafanya mapenzi ya Mungu, nyota yangu itang'aa. Kwa hiyo haiko katika wewe kusema kwamba hebu njoo tuombee nyota za watu. Hapana. Watu wafanye wajibu wao. Wakifanya wajibu wao, swala la nyota kung'aa ni swala la Mungu, sio wao wala sio watumishi. Kwa hiyo nataka muone hiyo. Na shetani anaweza akatengeneza mazingira muamini kabisa kwamba nyota yako imefifia, ndio maana mambo yako hayaendi sawa. Lazima yawepo matendo pia. Mungu Baba, ninaungana na watoto wako wote. Jambo la kwanza ninaloliomba ni usahihi wa kiufahamu, wa kiuelewa kuhusu nyota na malaika. Lakini jambo kubwa ninalolitaka na ninaloliomba kwa ajili ya watoto wako ni kwamba waweze kuona ukuu wa Yesu, waweze kukubali ukuu wa Yesu, waweze kutafakarishwa ukuu wa Yesu, waweze kuonyeshwa ukuu wa Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu roho zetu zitainuliwa kwa kiwango kile tunafunuliwa Yesu. Kwa hiyo namna yangu, macho yangu yakimwona Yesu, mimi nabadilishwa kufanana na Yesu. Ninaomba kwa ngazi hiyo. Umetupa ngazi ya sisi kuwa wana wa Mungu na sio malaika. Sisi ni wana wa Mungu. Na kwa hiyo ninaomba Bwana Yesu, ngazi yetu ya kuwa wana tuikubali, tuipokee, tuifurahie, tuikumbatie hiyo hali. Watu wengi huwa wanasema mimi sio malaika, na ni kweli wao sio malaika, wao ni wana wa Mungu. Na kwa hiyo nakuja mbele zako Bwana Yesu, kwa tafsiri yako ninaomba uwafunulie watoto wako umuhimu wa wewe Yesu, wasifu wako Yesu. Wewe ni mnyenyekevu na mtii, na malaika wanaimba wanasema unastahili wewe Yesu kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na utukufu na baraka na heshima. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba ufunuo unaomhusu Yesu kwa watoto wako. Ninaomba Bwana Yesu ujifunue kwa njia ya ndoto na kwa njia ya maono kwa watoto wako wote. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Yesu udominate fikra zetu, udominate mioyo yetu. Yesu utawale fikra zetu, utawale mioyo yetu. Bwana Yesu, ninaomba ufunuo wa kwako. Baba, ninaomba ufunuo wa kwako. Ufunuo wa Yesu kama mwana wa Mungu utawafanya wengi kuwa wana wa Mungu. Ufunuo wa Yesu kwamba ni mnyenyekevu na mtii utawafanya wengi kuwa wanyenyekevu na watii. Ufunuo wa Yesu kwamba ni mwenye uweza utawafanya wengi wawe na uweza. Ufunuo wa Yesu kwamba yeye ni tajiri utawafanya wengi wawe matajiri. Ufunuo wa Yesu kwamba yeye ni mwenye hekima utawafanya wengi wawe na hekima. Ufunuo wa Yesu kwamba ni mwenye uweza utawafanya wengi wawe na uweza. Ufunuo wa Yesu kwamba yeye ni mwenye heshima utawafanya wengi wawe na heshima. Ufunuo wa Yesu kwamba yeye ni mwenye baraka utawafanya wengi wawe baraka. Ufunuo wa Yesu kwamba yeye ni wa utukufu utawafanya wengi kuwa wenye utukufu. Baba, ninaomba ufunuo wa Yesu kwenye mioyo ya watoto wako wote. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unanisikia ninapoomba na kwa kuwa unalifanya hilo kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe na Bwana.